Bienvenidos al JM News TV. Bienvenidos al VAR. Mimi naitwa Saidi Tutu, ni mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Kwa wakati huu nipo na Godlisten MURO, wa kumuita engine ya football, wengine wakaenda mbali kabisa wakianza kumuita kocha. Kocha upo sawa sawa?
Ah, sio kwamba walienda mbali, si vyeti vinazungumza shehe.
Sasa si bado kwanza, sijuzi tu mwalimu kama
Na tajiri zako si wameshindwa kunifesi nichukue timu, si wameshindwa kuweka mzigo na utaka.
Kuna sehemu mwalimu MURO unataka mpunga mkubwa, bado timu yako ya kwanza hii inabidi kwa tuangalie tukuassess.
Ah, wamejikaza sana, wanatakiwa kujilegeza. Simple.
Milioni zao 15 safi kabisa.
Kwa ajili ya muda gani?
Si miezi 6 ya majaribio.
Ah, shehe wangu haitoshi hiyo bwana. Maisha haya ukocha shehe, ukishahitimu FIFA amna basi hata 120 pale 150 ndo tunaanza kuzungumza. Yaani hapo ndo at least tunaanza kuzungumza.
Hakika.
Ukocha unalipa shehe.
Basi na mimi nitafanya mpango hapo nitengeneze mazingira nikasome ukocha bwana.
Ah, mapema. Ila wewe hata ukocha wa netball utakufaa.
Bwana MURO, karibu sana bwana JM News TV.
Ah, nashukuru sana bwana Saidi Tuntu.
Ndio Young Africans umeiona? Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Yes, nimeiona mechi ipi unazungumza? Mechi ya Pamba, mechi ya Mbeya City, mechi ya Dabi.
Silver Strikers. Tuiache ya Mbeya City, tuiache ya Derby, tuanze kuizungumzia Silver Strikers.
Yeah. Yeah, nimeiona mechi moja ya surprise sana.
Kocha mpya.
Mechi yenye surprise zake.
Wenyewe unexpected happen.
Yeah,
Inasema kisichotarajiwa kimetokea.
kabisa.
Leo nataka tuangalie kocha mpya huyu ambaye amekabidhiwa kama caretaker.
Ama interim manager.
Kwa muda mfupi huu kama barua inavyozungumza.
Yeah.
Unadhani ni wachezaji wapi ambao watakwenda kuanza nao? Kwa maana ni kikosi kipi ambacho wanakitazama moja kwa moja ambacho huenda kikamvusha hatua kuelekea kwenye hatua ya makundi, hatua hii ambayo ipo kuelekea kwenye hatua ya makundi, ukizingatia mchezo mmoja, mchezo wa nyuma amepoteza dhidi ya Silver Strikers bao 1. Uchizi Vunga mtaalamu anapitisha tu hivi.
Ndio ulisema wewe sasa hivi unaweza ukabadilisha jina
Kajita Tuntu Vunga.
kutoka Saidi Tuntu mpaka Saidi Uchizi Tuntu.
Saidi Uchizi kinchi yetu hapa utambua chizi kweli yule.
Tuntu. Usijiite hivyo tafadhali. Utaambiwa kwa maslahi mapana. Yes, nafikiri swali zuri sana Saidi, kujua namna ambavyo Mwalimu Patrick Mabedi, ambapo by the way yule ni kocha mkuu, alikuja Yanga tu kwa sababu ya position ya kocha msaidizi, kwa sababu tayari kuna head coach ambaye ni Romain Folz na sasa wameachana naye.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaposema ni kocha mkuu, maanake vyeti vyake, elimu yake, uzoefu wake unamtosha kabisa kuwa kocha mkuu.
Ndio.
Ameshawahi kuiongoza Kaizer Chiefs, the Amakhosi Glamour Boys pale Soweto, Johannesburg kama kocha mkuu.
Ndio. Ndio.
Tena wakati huo timu ilikuwa imeachana na kocha.
Ndio.
Amewahi kuiongoza Moroka Swallows, amewahi kuiongoza The Flames.
Ndio.
The Flames ni nickname ya timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo ameshawahi kuiongoza timu katika ngazi ya juu.
Sasa kikubwa tunaendana na ile barua ambayo imetoka ya kwamba baadaye huenda
Wakatafuta kocha mbadala na wako kwenye process.
wapo kwenye process. Ndio maana nikakwambia huenda kocha
Caretaker.
huyu caretaker atakuja na mifumo gani, ukitana na mifumo ni wachezaji wapi ambao wewe unawaona atakwenda kuwapa nafasi ili kuivusha Dar es Salaam Young Africans mpaka hatua ya makundi.
Yes. Yes. Kwanza huwezi amini Saidi, hata alipokuwa msaidizi kuna players alikuwa anawatazama yeye binafsi, anaamini ni wazuri kwa mfumo atakaweza kuutumia yeye, lakini alikuwa hawezi kuwapenyeza ama kupenyeza anachokiamini kwa 100% kwa sababu tayari kulikuwa kuna ambaye ameshika maono ya timu, kocha mkuu.
Ndio. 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 Ndio.
Alichokuwa anapaswa kufanya yeye ni kuboresha kwenye kile anachokiamini mwalimu mkuu ambaye alikuwa ni Romain Folz by the time.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kwa sababu tayari ametrain na timu kabla ya mechi ya Silver Strikers kule Malawi, anaendelea kuitrain timu kama kocha mkuu kuelekea kwenye mechi yao ya marudiano hapa Dar es Salaam dhidi ya Silver Strikers.
Ndio. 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 Ndio.
Tayari kuna kundi la wachezaji ameliona, na asikwambie mtu, miongoni mwa vitu ambavyo makocha huwa wanaviangalia akiwa ameichukua timu whether iko katika hali nzuri ama hali mbaya, na anataka iendelee kukaa kwenye reli ama irudi kwenye barabara kuu, huwa mara nyingi wanajaribu kutazama kitu kimoja cha msingi sana.
Ndio. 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 Ndio.
Je, Wakati timu ilipokuwa na rhythm nzuri ya kiushindani, ikipata matokeo mazuri, ni aina gani ya wachezaji ambao walikuwa wakitumika mara kwa mara kabla ya falsafa mpya ya mwalimu na system mpya ya kucheza hajaingiza ikamshinda ama timu ikaonekana haifanyi vyema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yangu ni moja, anaweza akaitazama Yanga ya misimu tofauti tofauti, ikiwemo msimu uliopita, ikiwemo msimu huu, akaangalia Yanga huwa ina click ikiwa na wachezaji wapi na coordination yao inakuwa nzuri kwa kiasi gani.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano, utaona wachezaji wengi ambao walimaliza msimu uliopita na Young Africans na kwa sasa wameuanza msimu mpya wakiwa na Young Africans, wengi muunganiko wao hauna shida ya kukliki kwenye timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na timu hiyo kama unakumbuka ndio iliyoanza kwenye mchezo wa dabi dhidi ya Simba.
Hakika.
Hata kama Simba alitengeneza nafasi nyingi na akadominate vipindi tofauti tofauti, bado Young Africans kimbinu ilikuwa the best.
Ndio.
Sasa kuna wachezaji ambao unahisi kabisa moja kwa moja mwalimu anaweza akawa na mahitaji nao kwa haraka haraka. Kwanza tunazungumza wale ambao ndani ya siku za hivi karibuni wanaonekana wamewaka. Nikisema wamewaka, maana yake wameshapata momentum ama fomu yao imekliki kwa haraka.
Ndio.
Inawezekana Andabwile pamoja na kuwa alikliki kwa haraka chini ya kocha Romain Folz, bado mwalimu akataka kuwa na mtindo mpya kabisa wa aina ya midfielder anaowataka.
Ndio. Ndio.
Labda akarudi basically kabisa wakati Aucho anaondoka, ilitarajiwa kwamba midfielders ambao watakuwa ni wazoefu na wameshakaa na timu ni Duke Abuya na Mudathir Yahya.
Ndio. Ndio.
Inawezekana ukamuona mwalimu akarudi basically kabisa kwenye Yanga ambayo ina muunganiko ya msimu uliopita, wachezaji gani naweza nikaenda nao kwa haraka, kwanza kurescue matokeo na kuweza kutengeneza mazingira ya kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo bado naona hii za Mudathir Yahya na Duke Abuya, pamoja na kuwa Andabwile ameanza vizuri, sio mwalimu akaopti kuanza nao au mmoja wapo na Azizi Andabwile ambaye anaonekana tayari amewaka kwenye msimu. Eneo la defense bado naona linaweza lisiwe na mabadiliko makubwa, kuanzia kwa Diarra, Israel Mwenda, Job Baka, maybe kukaa na mabadiliko kwa Shadrack Sakaboka, ukamwona maybe Shabalala akianza kwenye kikosi mbele ya Boka, ama mwalimu akaamua kumaintain Boka yule yule aendelee kuwasha, sio? Sasa hii eneo la defense mara nyingi makocha wengi waga hawapendi kuligusa, yaani kuligusa kwa maana kuliathiri kwenye mabadiliko, kwa sababu defense sio kitu rahisi.
Ndio.
Kuorganize timu iweze kucheza vizuri kwenye defense huwa sio jambo la usiku mmoja, sio overnight, au sio? Eneo la kiungo unaweza ukalitwist, kwa maana ya huyo Duke Abuya ikitokea anacheza yeye na Azizi Andabwile, unaweza ukampata Mudathir Yahya vema kwenye namba 10 pale ambapo mpaka sasa hivi unazungumza solution haijapatikana vizuri tangu ameondoka Stephane Aziz Ki. Sababu leo utamuona anacheza Mohamed Doumbia, kuna wakati Mudathir ameshacheza pale kwenye eneo namba 10, Lassine Kouma anaweza kucheza kwenye eneo lile, Pacome Zouzoua anaweza kucheza kwenye eneo lile. Ukiona bado eneo limekosa replacement ya mtu mmoja ameingia straight kuchukua ile nafasi, ujue bado hajapata tiba. Sababu wakati Faisal ameondoka, Aziz Ki alikuwepo bado kwenye timu na alionekana amelitendea haki 100% mpaka kuwa top scorer msimu wa 23-24, mabao takriban 21.
Ndio. Ndio.
Haikuwa jambo jepesi.
Rahisi.
Faisal akiwa na mabao 19. Sasa maeneo ya pembeni pia sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa, ambayo yuko Max pamoja na Pacome kulia na kushoto.
Ndio.
Hili ni eneo ambalo bado limekuwa na uzalishaji mzuri wa mabao. Msimu uliopita wote walishiriki kwenye takwimu za mabao. Pacome karibia mabao 22 involvement kwenye ligi tu peke yake, 10 ya kufunga, 12 ya kuassist. Maxi alikaribia mabao 10 kwa maana ya kujumlisha assist pamoja na mabao. Kwa hiyo si wachezaji ambao unaweza ukabadilisha kwa haraka. Maybe kwa Maxi unaweza ukamuelewa mwalimu akikwambia labda anataka nianze kama Mzize yuko 100% fit, labda nataka nianze na Mzize. Kama Lasin, I mean Celeste kuwa yuko 100% fit, mwalimu anaweza akasema labda nataka kuwa na winga mmoja mwenye kasi, vitu mguuni, atengeneze mazingira ya kuwabakisha wakae sana kwenye eneo lao. Lakini eneo la kushambulia sidhani kama Andy Bobo Boyeli atakuwa na nafasi ya kuanza mbele ya Dube. Mechi ya kimaamuzi, mara nyingi mechi za kimaamuzi Young Africans ama timu nyingine zote zinamtaka mshambuliaji anayeweza kufanya mambo mawili kwa ufanisi, kufunga mabao na kutengeneza mabao kwa wenzake.
Ndio.
Dube anafanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Andy Bobo Boyle ukimwangalia ndani ya Young Africans unamheshimu kwa sababu ni professional footballer. Kacheza Power Dynamos, kacheza hiyo sijui Sekhukhune pale Afrika Kusini. Kacheza katika ngazi tofauti tofauti katika soka la Congo, Zambia, Afrika Kusini. Unamheshimu. Lakini bado sijamuona movement zake zikiwa zimetengeneza muunganiko mzuri wa kitimu. Unajua kuna wakati timu ina flow na unamwona striker ni part ya hiyo flow ya kitimu.
Ndio.
Dube anafanya kwa ubora wa hali ya juu. Clement Mzize anafanya kwa ubora wa hali ya juu.
Maanake ufanisi mkubwa wanautoa.
Wanakuwa nao wa kitimu, kucheza kitimu, lakini pia kutengeneza nafasi. Unajua ni aina mbili.
Ndio.
Upasie kwa maana ya pasi za mabao, ama wewe utengeneze options za kupasiwa kwenye maeneo ambayo ndio kutengeneza nafasi yenyewe.
Ndio. Hakika, hakika, hakika.
Ndio unasikia da, huyu striker anajua sana ku create chances. Ku create chances sio tu kupasia wenzako assist zile, ni pamoja na wewe kutembea kwenye maeneo. Unaona ile chance aliyo create siku ile Uchizi Vunga.
Ndio.
Unaona mkimbia waliofanya kijana anaitwa Ernest Petro, yule ambaye ndo alienda kutengeneza pasi ya bao la Anduru Yosef ambaye alifunga bao.
Ernest Pesa alikuwa na kiwango bora kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Ile movement aliyofanya Ernest Petro kutoka kwenye D ya boksi la Yanga kukimbia kama anakimbia kulia, inaitwa diagonal run, ili ampe huyu Uchizi Vunga option ya kupasia.
Ndio. Ndio.
Ile ndio inaitwa unakimbia kwenye nafasi, una create, wanasema passing opportunities, kwa maana wanasema unatengeneza fursa za kupasiwa.
Hakika. Ndio.
Dube ni monster, yani ni mnyama anayetisha kwenye hilo eneo. Yani tu ukisikia wachambuzi wengi wanataja neno mikimbio, wazungu wanasema runs.
Ndio.
Dube ni monster kwenye hicho kitu. Yani sijui nakimbia tu nipasiwe.
Ndio.
Kuna muda unaweza ukafikiri ni winga, kuna muda unaweza ukafikiri ni attacking midfielder, kiungo namba 10, kumbe ni kwa sababu ana hicho kipaji Dube.
Ndio.
Unajua Dube ni miongoni mwa players waliokamilika sana.
Hakika.
Ukisikia hata hii nao watu wanakwambia tatizo anakosa magoli. Huwezi kukosa magoli kama haukai kwenye position. Kwa hiyo ukiona striker anafunga mabao mawili alafu ka create kakosa mabao matano, maana yake alikaa kwenye chance mara 7, brother.
Ndio. Ndio. Sasa kuna rafiki yangu mmoja bwana hapo anaitwa Nasib Musa Hamisi.
Yes.
Wakati tunacheza timu zile za chuoni chuoni kipindi hicho, nampa ya time kidogo.
Umeamua kumpa airtime au sio? Hatari.
Kipindi hicho tunasoma soma, alikuwa anakosa sana magoli.
Naam.
Anakuja anajitetea na hoja hiyo ya kwamba mimi nakosa magoli kwa sababu nakaa kwenye position.
Kwamba striker mikimbio. Okay.
Hata kama nakosa lakini bado nina nafasi hiyo.
Yeah.
Unajua ile.
Yeah.
Na alikuwa tunapishana mimi na yeye kule mbele.
Eneo hilo.
Sasa mimi nilikuwa sikosi, mimi sikosi magoli hizo.
Wewe huyu huyu mwili ulikuwa sio ule lakini.
Mwili sio hivi. Kipindi hicho nilikuwa mwembamba,
Ziwe miogo na maji tu, siku imeisha.
nilikuwa napiga sana boli.
Unakuwa kama Hugo Ekitike au sio?
Na kwa kipindi hicho mimi kama ni wachezaji unanifananisha nao, kibongo bongo hapa hakuna. Tuendelee bwana MURO.
Hata mmoja. Chai sana kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo utaona Dube ana click sana kwenye mechi za kimaamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi bado naona kama Mzize ametoka majeraha atakuwa 100% fit. Yeye na Dube mmoja wapo anaweza kuwa ni karata ya kwanza.
Hakika.
Maybe mwalimu, sababu ana mambo yake, ana plani yake, faili lake limejaa game plan ambayo ndio kila kitu.
Ndio.
Mwalimu anaweza akatu prove wrong na nitakuwa tayari kusimama kurekebishwa au nitakuwa tayari kukubaliana kwamba kweli nilichokiona hakikuwa sawa.
Ndio.
Sababu football inaongozwa na maoni, opinions.
Ndio.
Kocha atakuja na opinions zake.
Ndio. Ndio.
Mpinzani wake ndo anaweza akazi prove right ama akazi prove wrong. Kwamba opinion yako bana hapana.
Lakini unasema mchezo huu inabidi utumie sana una objective football.
Objective football maana yake ni nini? Maana yake ni kupata matokeo. Whether nilipaki basi nikatoka kwenye counter attacks, whether nilipossess vizuri nikapata matokeo. Objective ni nini? Si lengo.
Ndio.
Lengo la mechi hii si kuvuka. Whether utavuka hata kwa idadi fulani ya mabao ambayo hairidhishi sana, 2-0. Kwa sababu tuwape tu labda faida watazamaji wetu.
Ndio.
Options za Yanga kuvuka. Sawa?
Ndio.
Namba 1 ni ashinde ushindi wowote ambao margin ama gap la mabao lianzie 2, 2-0, 3-1, 4-2 na kuendelea.
Ndio. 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 Hakika.
Kwa hiyo kuanzia mawili na kuendelea. Inaweza kuwa option ya margin ya mabao 3, gap ya mabao 4 na kadhalika. Lakini lazima yaanzie mawili.
Ndio. Ndio.
Ikitokea anashinda 2-1, Young Africans hayupo. Kwa Sababu mwenzako aggregate itakuwa sawa 2-2.
Mm.
Ila mwenzako kapata bao la ugenini, wewe hukupata kule kwao.
Mm.
Unaona hiyo option hiyo hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo margin yoyote ikitokea timu zikafungana, kwa maana GG, halafu difference ni goli moja, Silver Strikers wako makundi.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Sawa?
Ndio.
Lakini option ya tatu, hii unisikilize vizuri.
Mm.
Yanga ashinde 1-0, akamtoe kwenye mikwaju ya penalty.
Ndio. Mm.
Unahisi ni option rahisi hiyo?
Hiyo sio rahisi hata kidogo. Hapo kikubwa ni kushinda tu.
Sio rahisi. Ni kama kurusha shilingi, au sio?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ni option ya kushinda kwa margin ya mabao mawili na kuendelea.
Na kwa kiwango na standard ya wachezaji ambao Dar es Salaam Young Africans wako nao, hiyo inawezekana. Mimi naliona hilo, Bwana Muro.
Inawezekana kwa sababu hata mchezo uliopita wengi wanazungumza tu udhaifu, wanazungumza tu ubora wa Silver Strikers, hawazungumzi pia chances ambayo Yanga walitengeneza wakashindwa kuconvert.
Ndio. Ndio. Mm.
Aje ya convert hizo nafasi sasa, huwezi ukafunga bao kama haubadilishi nafasi kuwa mabao, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kadri Silver Strikers atakapopata bao ndio Yanga atakapotakiwa kushinda mabao mengi.
Ndio. Hakika.
Kila Silver Strikers akipata bao hili, Yanga anadaiwa haya.
Moja, matatu,
Silver Strikers akipata bao hizi, Yanga anadaiwa haya.
mbili, nne.
Unanielewa maana yake? Kwa Yanga huu mchezo hapaswi kwenda tu kuifungua timu kufunga.
Naelewa vizuri sana. Mm.
Anapaswa pia kuifunga timu kwenye mageti yote, Diarra asipishane na mpira kuelekea kwenye goal line yake.
Mm. Mm.
Yaani hapo ndo namba moja.
Ndio.
Mtu atakwambia tu ifunguke, tengeneza nafasi. Mwalimu anatakiwa kuwa na balance ya kiwango cha juu. Ni kitu ambacho anajua, lesson yake ni kubwa, profile yake ni kubwa, si mwalimu mwepesi.
Ndio. Ndio.
Ukishapewa tu timu ya taifa yoyote duniani, maana yake umekabidhiwa timu ambayo imepewa bendera, na kwenye mechi yenu kabla ya kuanza unaimbwa wimbo wa taifa.
Mm. Mm. Mm.
Sio level ya kawaida, usimchukulie poa.
Hakika.
Hata kama angekuwa anafundisha kisiwa cha Sao Tome and Principe, hata kama angekuwa visiwa vya Fiji huko, hapo ni vidogo, au sio?
Mm. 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 Ndio.
Lakini ili mradi wimbo wa taifa utapigwa kabla ya mchezo, huyu yuko kwenye mandate ya juu.
Ndio. Ndio.
Klabu inayoongoza kwa mashabiki wengi Afrika Kusini nzima sio Mamelodi wala Orlando Pirates, ni Kaizer Chiefs.
Mm.
Ameshawahi kukaa kwenye benchi, alafu
Ndio. Kwa manake pressure pia ameshaizoea.
si ameshacheza Kaizer.
Mm.
Kaizer si amecheza mchezo mkubwa kabisa wa dabi ya Soweto, Orlando Pirates Buccaneers dhidi ya the Amakhosi Kaizer Chiefs.
Ndio, Soweto Derby. Mm. Ndio.
Hizo ni pressure ambazo lazima ukutane nazo ukishazishiriki timu kubwa.
Mm.
Yaani utakutana nayo Cairo pale kama utaifundisha Zamalek ama Ahly, utakutana nayo pale Tunisia kama utafundisha katika jiji la Tunis, kama unafundisha Eza Esperance ama Club Africain, au sio, au US Monastir.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Utakutana nayo Morocco kama unafundisha Wydad ama Raja, sio?
Raja Kasa. Mm. Mm.
Utakutana nayo Dar es Salaam Tanzania kama unafundisha Simba au Yanga, au sio?
Ndio. Ndio.
Lakini lazima utai overcome kwa staili gani? Tengeneza kwanza mazingira ya kushinda. Wale watu watakuwa nyuma yako tu watakusupport.
Hakika.
Naam.
Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao unawatizama zaidi ambao huenda wakaanza kwenye kikosi cha mchezo ujao dhidi ya Silver Strikers.
Yes, Saidi, kwa sababu ya kuangalia mazingira ya kuipata timu na muunganiko wake haraka.
Ndio. Mm.
Sitaji kuona akiwa amemix mix sana players, sababu hauhitaji kwenda kujaribu.
Mm. Mm.
Hapa ni muda wa kwenda kufanya. Kuna tofauti kati ya do and try.
Hakika. Mm.
Mwalimu sasa yuko kwenye phase ya do. Ndio maana kuna ile kauli Simba waliokuja nayo inaitwa do or die.
Mm.
It's either mnafanya au mfe.
Mm.
No time to try.
Mm.
Yaani kilije majaribio yalikuwa yanafanyika wakati wa Folz.
Hakika. Mm.
Ndio leo Andabwile, kesho sijui kuwa ameanza, kesho kutwa Lassine Kouma kaanza, kesho kutwa Mudathiri yuko nje.
Ndio.
Hizo zinaitwa trial and error.
Mm.
Unajaribu na kukosea.
Mm.
Hii phase ya mechi ya Silver Strikers sio trial and error. Hiyo just do and result.
Maanake tuende tuka click moja kwa moja.
Ambayo ni kitu ambacho kinawezekana. Yanga ashawahi kufanya hivyo.
Mm.
Hatua ya makundi CAF Champions League dhidi ya Belouizdad walikula tatu kule.
Ndio. Ndio.
Mechi ya huku ikihitaji washinde 4-0 walizipata.
Mm. Ndio.
Nini walichokifanya wanajua wao, kuanzia uongozi wao mpaka benchi ya ufundi na wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kama wanajua hicho, na sasa hivi wanajua, the best ni tuone ligi yetu ambayo namba 5 kwa ubora barani Afrika, ligi kuu ya NBC inapeleka timu 4 hatua ya makundi.
Ndio. Mm.
Tuendelee kukusanya mipointi kwenye ule mchakato wa viwango vya ubora wa vilabu kwa misimu mitano mitano, inaitwa CAF 5 year ranking.
Ndio. Ndio.
Naam.
Bwana MURO, mimi umeeleza vizuri.
Naam.
Kutokea hapa sina la ziada. Mimi naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Naam. Nawe pia uwe na wakati mwema zaidi, inshallah panapo majaliwa.
Mm. Mungu akusimamie.
Asante sana.